Bismillah. Ndugu waandishi wa habari, nyote mnafahamu ya kwamba tuna mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya timu ya CS Constantine. Mechi yetu ni tarehe 19 kwa maana siku ya Jumapili, na ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu kwa sababu tunahitaji kushinda. Yupo mtu anaweza akajiuliza kwamba kama tayari mmeshafuzu kwenda robo finali, kwa nini muwekeze nguvu kubwa? Ukweli ni kwamba bado kazi hatujaimaliza. Ndo kwanza tuko 60% kwa maana ya kufuzu, 40% kuongoza kundi inapatikana katika mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya CS Constantine. Kuongoza kundi sisi kwetu ni jambo la maana sana. Kuongoza kundi kwetu sisi Simba Sports Club ni kipaumbele chetu tangu tunaanza mashindano haya. Siku anapanga draw CAF, tukasema ya kwamba kundi hili sisi Simba Sports Club tunastahili kumaliza wa kwanza, na hatukuwa na sababu yoyote ya kumaliza wa pili katika kundi hili, na hatukuona timu yoyote ya kuizuia Simba Sports Club isimalize wa kwanza katika kundi hilo. Kwa hiyo kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Bravos hapa Dar es Salaam, tulikuwa tumeshaweka dhamira ya kwamba, na dhamira lazima uitimize shekhe, Tulikuwa tumeshaweka dhamira ya kwamba tunatakiwa kuongoza hili kundi. Tumefanya kazi kubwa mpaka hii leo tuna pointi 10 na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo tunakwenda sasa kukamilisha dhamira yetu ambayo ni kuongoza kundi. Tunaongozaje kundi? Kwa kupata ushindi siku ya Jumapili. Lakini sio nyepesi kama ambavyo tunafikiria, ni ngumu vibaya mno. Mpinzani wetu na yeye naye ana dhamira na lengo kama letu la kutaka kuongoza kundi, na yeye ana faida zaidi kwa maana akipata sare tu tayari anakuwa ameongoza kundi. Sisi tunahitaji kupata ushindi tu ili tuongoze kundi. Kwa hiyo sio rahisi, ni vita, ni vita kubwa kweli kweli, na sisi tuko tayari kwenda kupigana vita hiyo na hatimaye tufanikiwe kuongoza kundi. Kwenye kupambana kutafuta ushindi ziko njia nyingi, lakini njia kubwa wapo ni njia ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu unapoenda kumuomba lazima utangulize kitu kwake, kwa maana ya kutoa sadaka. Na hii leo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumekuja hapa katika kituo cha Sinza Islamic Center. Nipatie raha kukariri. Kituo cha Sinza Islamic Center hapa Sinza, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuja kutoa sadaka yetu ikiwa ni kafara kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tunamuomba atujalie tupate ushindi. Vijana waliopo hapa wanaohitaji, na sisi tukasema wacha tukaungane nao kwa kuwapelekea kile ambacho wanakihitaji. Hakiwezi kumaliza shida zao moja kwa moja, lakini walau na sisi tumetoa mchango wetu kwenye ukuaji wao, tumetoa mchango wetu kwenye uendeshaji wa kituo hiki cha Sinza Islamic Center. Na tunatoa rai kwa makampuni, kwa mataasisi, hata kwa mtu binafsi, tuvielekee vituo hivi kwenye kuvisaidia. Hawa ni vijana, hawa ni watoto ambao wanahitaji sana msaada wetu. Sisi ndio walezi wao, sisi ndio wazazi wao, sisi ndio baba na mama zao. Kwa hiyo hatuna budi kuwaangalia kwa jicho kama lile ambalo tunawaangalia watoto wetu nyumbani. Tusiwafanye wajisikie unyonge, tusiwafanye wajione kama hii dunia wao ni wapweke. Tuko wengi sana wenye uwezo, tujitahidi kwa tunavyoweza kuwashika mkono vijana hawa, kuwaunga mkono walimu na wazazi ambao wanawalea kwenye vituo hivi ili kuwapunguzia mzigo mkubwa. Na sisi Simba Sports Club tunatoa sadaka hii kwa nia moja ya kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mchezo wetu wa Jumapili, twende tukamfanye vibaya CS Constantine, na tuna imani tutamfanya kwa hii sadaka ambayo tumeitoa hapa, hii zawadi ambazo tumezileta hapa, tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia tutatimiza malengo yetu ya kumfunga CS Constantine. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Sinza Islamic Center Kwa kutupokea na kukubali kupokea ugeni wetu na zawadi zetu, lakini kwa kipekee kabisa ni shukuru Mo Dewji Foundation kwa kuungana na Simba katika matukio mbalimbali ya kutoa misaada kwa jamii mbalimbali ambazo zina uhitaji. Na nichukue nafasi hii kuwaambia Mo Dewji Foundation ya kwamba wasituchoke. Simba tunao wadau wengi ambao wanatutegemea, hivyo kila tunapogonga hodi kwenye ofisi za Mo Dewji Foundation basi msisite kutupa, twende tukawape wadau wetu. Na nyinyi ni matajiri mno Mo Dewji Foundation. Kwa hiyo kila tunapokuja kuomba mtupe kwa maslahi mapana ya kuwafikia jamii, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango yetu, twende tukafanye vizuri. Na mwaka huu niwaambie wadogo zangu wa Sinza Islamic Center, breki kitoka robo finali ni finali insha Allah. Asanteni.
Habari za mchana. Kwa niaba ya uongozi wa Sinza Islamic Center, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo tukapata uhai tukakusanyika katika jambo kama hili muhimu, jambo la kushuhudilia nafasi ya mwanadamu katika udhaifu wake na udhalili wake mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo anaonyesha uthubutu wake wa kutoa alichokuwa nacho kumpa Mwenyezi Mungu kupitia njia ya sadaka, ili Mwenyezi Mungu amtazame naye kwa huruma katika hitajio lake. Pili, nishukuru taasisi ya Simba Sports Club kupitia kitengo chake cha habari na mawasiliano pamoja na taasisi ya Mo Dewji Foundation kwa kuweza kushirikiana kuja kutuchagua sisi kupitia mechi yao iliyokuwa itafanyika, ambayo itafanyika siku ya Jumapili, kuwa sisi ni sehemu ya daraja lao kupitia sadaka yao ili kupata mafanikio yao. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Sinza Sports,
Hata hiyo sawa.
Sinza Islamic Center, wenzangu kama viongozi kwa kuweza kuwapokea wageni wetu, lakini pia Mungu awalipe kheri viongozi wetu wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wetu wa taasisi ya Mo Dewji Foundation. Kwa kweli tuko pamoja na nyie na tutahakikisha kwamba na sisi tutasimama usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu, ikiwemo kupata ushindi katika siku ya Jumapili kwa hiki ambacho umetufanyia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tiano kutoka Mo Dewji Foundation. Siku ya leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Simba Sport Club kwa kushirikiana nasi Mo Dewji Foundation kuleta sadaka hii. Kama alivyosema msemaji wa klabu bingwa, klabu kubwa Tanzania, Simba Sport Club, ndugu yetu Ahmed Ally, ya kwamba ili ufanikiwe ni lazima utoe. Nasi Mo Dewji Foundation tumefungua milango kwa Simba Sport Club ya kwamba hatutawachoka. Njoeni muda wowote, masaa yoyote, tuko tayari kuungana na nyinyi kwenye shida na raha. Nadhani mnajua kwamba Mohamed Dewji ni mtu mwenye hela sana na ni sehemu yake ya kutoa kwa wananchi, na tunafanya programu nyingi ikiwemo programu ya elimu, maji, afya na saizi tunaenda kwenye programu zingine climate change na masuala ya vocation training. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania tunawakaribisha sana kwamba Mohamed Dewji anadili katika programu hizo kuu tano na tunaenda kufanya implementation mwaka huu, na Simba Sport Club tutakuwa nanyi bega kwa bega na kuhakikisha sasa. Nakumbuka interview iliyopita nilisema tunahitaji kuchukua kombe la shirikisho, lakini pia kushiriki klabu bingwa na kuchukua kombe pia. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba tunaenda fainali kombe la shirikisho, na kwa maombi ya Mwenyezi Mungu na kituo hiki cha Sinza Islamic Center kwa kushirikiana nasi, tunaombeni mtuombee, kwa sababu tunahitaji Simba ishinde. Lakini kadri Simba inavyoshinda ndivyo ilivyo, na Mohamed Dewji anaendelea kufurahi na kuendelea kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma
صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهى بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالأواي وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم سهل لنا كل خير مما نريد ونجنا من كل شر مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطفنا فيما جرت المقادير وحون علينا كل عسير وحون علينا كل عسير فإن العسير عليك يسير برحمتك يا أرحم الراحمين. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na kwa utukufu wako na kwa haki ya kwa wewe ni mwenye kuomba. E Mwenyezi Mungu, wageni hawa kama walivyotujilia Rabbil Alamin, tunaamini ya kwamba wanaya kwao ambao wameyatarajia, ndio maana wakatufikia sisi ya Rabbi. Tunakuomba uwape faraja katika lile ambalo wanaitarajia ya Rabbil Alamin, kwa uwezo wako na kwa huruma zako na kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli.
Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun
ala mursalin walhamdulillahi.
Kwa dua hii ndugu zanguni, Mwarabu watoki salama.
Inshallah. Inshallah.
Niwahakikishie tu kwa hii dua ambayo amepiga Sheikh hapo. Anaitwa nani? Shaaban bin Hassan. Chiko, hebu tumtunze Sheikh bana, amesoma dua ya maana sana. Naijua. Leta 10,000 hapo. Ah, imepatikana basi. Mo Dewji Foundation ametisha, kamata hii. Kwa dua hii alosoma Sheikh wangu. Sheikh, wewe unatembea na hela Chiko. 10,000 unaanza kugeuka tena unatafuta unaitoa wapi? 10,000. Mo Dewji umetisha baba. Kwa dua hii alosoma Sheikh wangu hapa, Mwarabu amekufa Jumapili.
Inshallah.
Amin.
Shughuli imeisha.
Asante sana.